Naam, habarini za leo. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha wewe ambaye umechukua muda wako kutufuatilia katika hii YouTube channel yetu ya fursa za ufadhili kwa watu wote. Na siku ya leo tunayo fursa nzuri sana ya ufadhili wa masomo katika ile nchi ya Indonesia, na hasa hii ni mahususi kwako wewe ambaye umemiss kuomba ule ufadhili wa serikali ya Indonesia ambao nao pia unaendelea na unaelekea mwisho wake muda sio mrefu. Pengine aidha hukujua ule ufadhili ulifunguliwa lini na ulikuwa unafungwa lini, na tayari ule ufadhili ulishaanza tangu muda mrefu na tayari sasa unaelekea mwishoni kufungwa. Sasa bado kunayo fursa, kunayo nafasi ya wewe kuendelea kutimiza ndoto yako ya kusoma nchini Indonesia, na leo nitazungumzia juu ya fursa hii ya bado kusoma nchini Indonesia kupitia ufadhili mwingine. Kuna wengine wale ambao wameweza kukosa kuomba ule ufadhili wa serikali ya Indonesia kwa maana ya KNB kwa sababu aidha hawakupata barua za mwaliko kwa sababu kumbuka ufadhili ule moja ya hatua yake ya kwanza ili uweze kuomba ilikuwa inahusisha kuomba barua ya mwaliko kutoka ubalozi wa Indonesia katika nchi unakotokea. Kwa Watanzania basi nchini Tanzania. Sasa kuna wengine hawakupata bahati ya kupokea zile barua kwa wakati na kuna wengine hawakujua namna ya kuzipata zile barua mapema na wamekuja kupata taarifa muda umekwenda, kwa hiyo hawakupata nafasi ya kuweza kuomba ile scholarship. Sasa kama ulikosa nafasi ile aidha kwa kutokujua namna ya kuomba barua mapema kutoka ubalozi, au uliomba barua ubalozi na hukupata majibu, hukupata barua ya mwaliko ili uweze sasa kwenda kuendelea kuomba, lakini bado unayo nafasi sasa ya kufanya masomo yako nchini Indonesia kupitia ufadhili mwingine kwa mwaka huu. Sasa tuko katika chuo kimoja ambacho ni kinaitwa University of Muhammadiyah Malang. Chuo hiki ni moja ya chuo kikubwa kabisa katika nchi ya Indonesia na kinatoa ufadhili. Na hapa niko kwenye website hapa niko kwenye tovuti ya chuo hiki. Tutakwenda kuangalia hawa jamaa wanayo fursa moja kubwa ya ufadhili. Kumbuka huu ni ufadhili wa chuo peke yake, si ufadhili ule wa serikali ya Indonesia, lakini bado ni ufadhili mzuri kwa sababu wanafunzi wengi wa kimataifa wanakuja kusoma kwa kutumia huu ufadhili. Kwa hiyo nataka tutapitia ufadhili huu halafu wewe utaweza kufanya maamuzi. Lakini kuna fursa nyingine pia kwako wewe ambaye unaweza kuwa umemaliza degree ya kwanza kwa mfano, alafu kawa bado upo upo tu hauna kitu cha kufanya cha maana. Kuna fursa nyingine ya kuja nchini Indonesia ambayo unaweza ukaiangalia kwa ukaribu, kama unaipendezwa nayo basi unaweza ukaitumia, na yenyewe pia tutaiangalia hapa hapa. Kumbuka kabla sijaanza mazungumzo ya leo kwenye fursa hii, nipende kuchukua nafasi kukushukuru wewe ambao umetenga muda wako kutufuatilia hapa, lakini pia nikusisitize kwamba kama bado hauja subscribe kwenye channel yetu, tafadhali fanya hivyo, subscribe ili kutusupport, lakini pia ili wewe kuweza kupata taarifa zetu hizi. Lakini pia tunakusisitiza pia uweze kushare link ya channel yetu hii ili tuwafikie watu wengi, fursa hizi ziweze kuwafikia watu wengi kwa wakati. Na pia kumbuka hapa tayari kwenye hii channel kunazo fursa nyingi tumeshaziweka za scholarship. Kuna ile ya serikali ya Australia ambayo nayo inaendelea, bado ina muda tu wa kutosha. Nina imani utaiangalia hapa kwenye channel yetu. Lakini kuna ile pia ya kwenda kufanya masomo yako kupitia World Bank, kupitia shirika kupitia Benki Kuu ya Dunia, na kwa kujumuisha na Japan wanao scholarship kubwa, hasa window la pili ambayo nayo inaendelea na tayari nayo tumeiweka hapa kwenye hii channel. Kwa hiyo unaweza ukaiona pia. Lakini pia hata ile scholarship ya KNB bado nayo inaendelea, bado kidogo itafika deadline yake. Na viko vitu vingi ambavyo tumeviweka hapa kwenye channel yetu of course ambavyo ni vya muhimu sana. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye huu mchakato wa kuomba scholarship, kuna vitu vya kujiandaa navyo Zile preparation. Kuna video hapo tukieleza maandalizi yapi ufanye. Lakini kama pia umeshaanza kuomba au haujaanza kuomba scholarship yoyote, kuna video tukieleza mambo muhimu, considerations very specific ambazo ni muhimu wewe kuzifahamu ili uweze kuingia katika huu mchakato vizuri. Lakini pia kwa wale ambao wanapata changamoto, utakumbuka nilizungumzia juu ya swala la kuomba recommendation letter ambalo linaleta changamoto kwa watu wengi, wanashindwa kupata changamoto kwa wakati, na hata wakati mwingine wanapata changamoto ambazo wanapata recommendation letter ambazo ziko chini ya kiwango. Kuna namna nzuri nimeweza kushare namna ambavyo wewe unaweza sasa ukarahisisha kuomba recommendation letter kwa wakati. Na ujumbe huo, video hiyo tukieleza mbinu muhimu madhubuti ambazo unaweza kuzitumia, video hiyo ipo hapo kwenye channel yetu na utaweza kuiona. Sasa baada ya utambulisho huo, tutakwenda kama nilivyosema, tuko kwenye link ya chuo hiki, tuko kwenye website ya chuo hiki. Lakini kama unavyoona hapa, kumbuka baada ya video kuisha mwishoni hapa, link ya hii website, link ya website ya kichuo nitaweka kwenye sehemu ya comment. Kwa hiyo utakwenda kuiangalia pale kwa ajili ya wewe kufanya maombi. Utakumbuka, utaona hapa katika website hii iko katika lugha ya Kiindonesia. Kwa hiyo nataka tubadilishe, kuna Indonesia, kuna English na kuna hii lugha nyingine. Nataka tubadilishe hapa twende kwenye Kiingereza ili iweze kuwa rahisi kuweza kupitia kwa lugha ya Kiingereza. Basi tayari nafikiri tushabadilisha, unaweza kaona kuna vitu vingi hapa kwenye website, kuna profile, kuna service center, kuna new student admission, kuna students and alumni, kuna education. Unaweza ukapitia website hii ukajifunza mambo mengi, lakini mimi nataka niende moja kwa moja hapa kwenye education. Ngoja tuone kwenye education kuna bachelor, kuna graduate, kuna program, kuna professional program. No, ngoja twende hapa kwenye new student admission. Hapo twende kwenye international programs tuone. New student admission, alafu hapo kwenye international program. Wow. Yes, hapa hapa. Kwa hiyo hapa ni International Relations Office. Ukiangalia hapa kuna scholarship nyingi sana hapa kwenye hiki chuo, lakini mimi nakwenda specific hapa kwenye scholarships. Kwa hata wewe utakapokuwa unatembelea utakuja hapa kwenye scholarships. Kumbuka kuna kitu nataka tuone hapa. Okay, twende moja kwa moja hapa kwenye scholarship. Click hapa. Baada ya kuclick hapa, baada ya kuclick hapo, ziko scholarship mbili ambazo nataka kutambulisha wewe. Ya kwanza ni hii SU Summit 2024. Ya pili ni fursa hii ya Dharma wa Siswa, Dharma Siswa. Hii ndio tutaiangazia. Hii ni fursa ambayo unapata nafasi ya kuja Indonesia kumaliza mwaka mmoja ukiwa unapewa pesa, unapewa malipo yako. Tutaiangazia hii, kama inakuvutia basi unaweza ukaichukua. Moja kwa moja twende kwenye hapa kwenye SU Summit tuone hii scholarship ambayo nilikuwa naisema. Hii ni scholarship ambayo ni inatolewa na hiki chuo. Kumbuka hiki chuo pia kinapokea pia kwa wale waombaji wa KNB wa serikali ya ufadhili wa serikali ya Indonesia, lakini pia kina scholarship ambayo inajitegemea, scholarship ya chuo ambayo ndio hii nataka tuione. Nasema UMM Scholarship for International Student, inaitwa Universitas Muhammadiyah Malang. Malang ni moja ya mji mkubwa kabisa, mji mzuri sana hapa Indonesia. Kwa hiyo chuo hiki kinatoa ufadhili kutoka kwenye chuo chenyewe kwa wanafunzi wa kimataifa. Kwa hiyo tutaona hili tangazo ambalo wao wameweka, open application selection kwa mwaka 2024. Tayari wameweka tangazo kama unavyoona, na wanatambulisha hapa, nasema scholarship for international student. Kwa hiyo ni scholarship kwa wanafunzi wa kimataifa kuja kusoma University of Muhammadiyah Malang. Inatoa fursa kwa watu kutoka nchi zinazoendelea hasa zile za Asia na Afrika ili kuweza kufanya masomo yao. Kwa yule ambaye anasoma anataka kufanya undergraduate, anayetaka kufanya masters, anayetaka kufanya doctoral, kuja kusoma baadhi ya programu fulani katika hiki chuo. Kwa tutazipitia pia hizo program tuzione. Sasa hii scholarship ya jamaa imegawanyika mara mbili.
Kuna ile ya fully funded na kuna ile ya partial. Kwa kuna ile ambayo inalipia kila kitu na kuna ile nyingine ambayo ni partial. Kwa hiyo kwa fully funded dirisha lake la maombi limefunguliwa tangu tarehe 20 mwezi wa pili, litakwenda mpaka tarehe 19 Machi. Kwa hiyo bado unao muda wa kutosha, unaona. Halafu tarehe 20 mpaka 22 Machi watafanya selection, watafanya uchaguzi. 25 mpaka 27 Machi watafanya interview session. Watakuwa na kipindi cha interview kwa interview waombaji. Alafu tarehe 22 kutakuwa na final announcement. Tarehe 23 mpaka 30 April kutakuwa na re-registration. Kwa hiyo unaweza ukaona structure ya muda wake wa maombi itakavyokwenda mpaka selection kwa hii ya fully funded. Kwa hii ya partial yenyewe itafunguliwa tarehe 6 Mei 2024 na itakwenda mpaka tarehe 5 Juni 2024. Application period, hiki ni kipindi cha maombi, na tarehe 6 mpaka 10 kutakuwa na administrative selection, na then 17 mpaka 20 Juni kutakuwa na interview, na 26 Juni mpaka 24 kunakuwa na final announcement. 27 mpaka 30 Juni kutakuwa na re-registration. Kwa hiyo scholarship scheme ni ya fully funded. Kuna tuition fees, kuna living allowance. Kwa hiyo wanakulipia ada, wanakupa living allowance, fedha ya kula ya kila mwezi. Kunakuwa na Indonesian language program. Kwa watakuwa pia na lugha ya Kiindonesia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa full funded ime cover vitu hivyo, lakini hapa hawajazungumzia usafiri, kwa maana usafiri wa ndege. Kwa ile ya partial watalipia tuition fees, watalipia na Indonesian language peke yake. Kwa hiyo wao hawajataja allowance kwenye hii ya partial. Kwa hiyo bora kuweza kufikiria hii hapa, kama unataka kufikiria kuomba, bora kufikiria hii hapa, kwa sababu unaona imeshalipia living allowance na tuition fees, kwa sababu living allowance ni fedha ambayo unapewa kila mwezi ya kula. Hii ni nzuri kwa sababu inakurahisishia wewe. Tuition fees maana yake hapo ameshalipia kila kitu, books, stationery, research na ada yenyewe. Kwa hiyo nafikiri umeiona sasa hiyo. Sasa tunataka tuangazie kwa haraka haraka sasa program ambazo, namna ya program ambazo unaweza ukaomba chini ya hii scholarship. Anasema anaitambulisha sasa hapa kwamba is University of Muhammadiyah Malang Scholarship for International Student assisted by University of Muhammadiyah Malang. Scholarship for International Student, okay. Provide opportunities for people from developing countries kama tulivyoona. Kwa scholarships scheme fully funding ile ambayo tumeiona ya kwanza, description yake, the scholarship awarded in the form of educational costs for 8 semesters for bachelor. Kwa hiyo semester 8 kwa bachelor degree level na semester 4 kwa master's degree na semester 6 kwa doctoral level. Student must also participate in the Indonesian language for foreign speakers. Kwa hiyo lazima ushiriki kwenye kujifunza lugha ya Kiindonesia kwa semester 2 for those who still need to gain Indonesian language skills. Kwa hiyo unasoma kilugha cha Kiindonesia kwa semester 2. Coverage hii full funded ina cover nini? Kama tulivyoona kule juu, ina cover living allowance, ina cover tuition fees, ina cover Indonesian language program. Kwa utofauti tu wa hii scholarship, kwa mfano hii ya chuo na ile ya serikali ya Indonesia ni kwamba ile ya serikali ya Indonesia hapa inaongeza tiketi ya ndege ya wewe kutoka nchini kwako na tiketi ya ndege ya kukurudisha nchini kwako unapokuwa umemaliza masomo. Kwa hiyo hii ni fully funded ambayo imekosa tu tiketi ya ndege. Aha, kwa ile partial funding description yake tumeshaiona hapo kwamba yenyewe inahusisha tuition fees na Indonesian language, kwa haina allowance ile ya partial funding. Sasa requirements kwa zote ni be a maximum of 21st years, uwe na miaka walau 21 kama unaomba bachelor degree, na uwe na maximum ya miaka 35 kama unaomba masters, na uwe na maximum ya miaka 42 kama unaomba doctoral degree, na uwe ni raia wa katika nchi mojawapo ya bara la Asia au bara la Afrika. Lakini pia uweze kuwa na health certificate declared by doctors or hospitals registered in their respective countries. Not be a citizen of Indonesia. Not be permanent or impermanent worker in Indonesia while studying. After completing the scholarship program, It is expected to come back to their home. Kwa baada ya kumaliza unatakiwa uwe umesharudi nyumbani kwenu kuweza kuendeleza kutumia maarifa yale ambayo umeyapata. Hizi ndio program ambazo unaweza ukaomba sasa kwa chini ya hii scholarship. Kuna Islamic religion, unaweza ukaomba hizi Islamic Family Law, Islamic Religion Education, Arabic Education, Sharia Economics. Kwa Social Science and Communication unaweza ukaomba Communication Science, Government Science, Sociology, International Relations, Social Welfare. Kama unataka kwenye faculty ya Teacher Training and Education Science unaweza ukaomba Mathematics Education, Biology Education, Indonesian Language Education. Unaweza ukachagua Pancasila and Civics Education, unaweza ukachagua English Language Education, unaweza ukachagua Elementary Teacher Education. Lakini pia kama unataka kusoma kwenye faculty ya law, unaweza ukasoma law yenyewe, na kama unachagua faculty ya engineering unaweza ukaangalia mechanical engineering, industrial engineering, electrical engineering, civil engineering. Na kama unakwenda kwenye economics and business unaweza ukachagua kusoma management aidha kwa bachelor au kwa masters au kwa PhD. Kama uko katika faculty ya agriculture and animal husbandry unaweza ukachagua agrotechnology, agribusiness, food technology and science, forestry, animal husbandry, aquaculture. Kama unatokea katika faculty ya psychology unaweza ukachagua bachelor psychology au masters ya psychology au PhD ya psychology. Na I mean hapa ilikuwa ni kwa bachelor. Kwa masters bado kuna hizi faculty, kuna Islamic religion, kuna program hizi hapa, kuna program hii hapa, kuna Islamic Religion Education. Kama unataka masters kuna social science and communication, unaweza kuomba sociology na pedagogy. Kwenye faculty ile ile kuna teacher training and education, kwa hiyo hapa wamejaribu kuonyesha program zote kwa masters degree na pia kwa doctoral. Kwa doctoral wameweza kuweka tu sociology education, agricultural science na ameweka pia Islamic religion education and education. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi program sasa ambazo wameweka ambazo ndio unaweza ukaomba kati ya program hizi mojawapo. Na utakumbuka kama nilivyosema ina cover living allowance, tuition fees, Indonesian language na vitu kama hivyo vitatu. Na namna ya kuomba ni rahisi kabisa. Unakwenda kwenye step to apply, create an account. Unaingia hapa kwenye hii link, una create an account, una apply, check your email and make sure registration pin has been sent to your email. Go to hii hapa, enter your email and pin, then click login. Choose your education level as international student. Kwa hiyo wameweka namna ya kuweza wewe kufanya maombi kirahisi kabisa. Study program selection, choose the study programs you desire and prepare the required documents. Complete all the biodata and upload all the requirement documents. Verification, all submitted data and documents will be checked and verified when it's complete and full the requirements. Then interview, watafanya interview kama nilivyosema. Final announcement tumeona kule. Pre-departure, prepare your departure to Indonesia and join the language, culture and orientation program. Kwa hiyo tumeona scholarship hii na nasisitiza. Kwa hiyo unapotaka kufanya registration unaweza ukaclick pia hapa, bado unaweza ukajaza data zako ukafanya registration. Kwa hiyo scholarship hii ni muhimu sana kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kuomba ile ya serikali ya Indonesia moja kwa moja. Inaweza ikawa ni nafasi yao kutimiza ndoto yao au malengo yao ya kuja kufanya masomo nchini Indonesia. Hiyo ilikuwa ni fursa ya kwanza katika chuo hiki, lakini kuna fursa nyingine ile ambayo nimesema ya mwaka mmoja ambayo ndio hii inaitwa Dharmasiswa Scholarship. Tunataka tuende kuiangalia na hai inaipendekeza kwa vijana ambao umemaliza upo na bado hujapata kitu cha kufanya na bado unaweza ukachukua hii kama fursa. Tunataka tuiangalie hii alafu then utaweza wewe kufanya maamuzi kuona kama inakufaa au haikufai. Kwa hiyo hii Dharmasiswa Scholarship ni nini? Anasema hii ni is a scholarship program offered to all foreign students from countries which have diplomatic relationship with Indonesia. Kwa hiyo ni fursa ya ufadhili ambayo inapewa kwa wanafunzi kutokea katika nchi ambazo zina uhusiano wa kidiplomasia na nchi ya Indonesia, kujifunza lugha ya Kiindonesia, to study Bahasa, art and culture. Kwa kuna vitu vitatu, yani hii scholarship imeweza kwa vitu vitatu peke yake. Unajifunza lugha, art na utamaduni.
Participant can choose one of selected universities located in a different cities. Kwa hiyo unaweza ukachagua chuo kimoja kati ya vyuo ambavyo vimeorodheshwa katika huu ufadhili. This program is organized by the Ministry of Education and Culture. Kwa hiyo inakuwa organized na Wizara ya Elimu ya Indonesia ikishirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo ufadhili huu sasa umeanza tangu mwaka 1974 kama sehemu ya Association of Southeast Asian Nations Initiative. Kwa hiyo hapa kuna historia kidogo juu ya mambo ya ufadhili ulivyoanza. Mimi nataka niende tu kwenye mambo ya muhimu sana. So main purpose of this scholarship is to promote and increase the interest in the language and culture of Indonesia among the youth of other countries. Kwa hiyo ni kuweza, purpose yake ni kupromote, kuincrease, kuongeza interest ya lugha na utamaduni wa Indonesia. So it has also been designed to provide stronger cultural links and the understanding among participants. Kwa hivyo hapa pia kuna for further information unaweza ukaja ukaclick hapo kaendelea, lakini nataka tuende kuangalia how to apply kwa sababu taarifa hizi za namna ya kuomba huwa ni muhimu sana. Kwa ufadhili huu wa Darmasiswa kuna program schedule, online registration imeanza tarehe 19 mwezi wa pili, itafungwa tarehe 7 mpaka April. Kwa hiyo bado kuna muda wa kutosha. Wewe ambaye unadhani hii ni fursa, bado unayo nafasi. Lakini pia kuna interview and administration to Indonesian Embassy au consulate ambayo inakuwa ni tarehe ambayo inatakiwa ifanyike tarehe 8 April 2024 mpaka tarehe 21 April 2024. Selection by the university, kuchaguliwa na chuo ni hii hapa. Announcement, chuo kina announce. Attendance confirmation ni tarehe 20 Mei. Final announcement ni 10 Juni 2024. Visa arrangement ni Juni until August 2024. Flight itinerary confirmation ni tarehe 9 mpaka Juni 2024 until 9 mpaka August 2024. Pre-departure, muda wa kuondoka, briefing at Indonesian Embassy ni Agosti 2024. Basic Indonesian Language Course ni online tarehe 1 Agosti mpaka until 9 Agosti. Kwa hiyo kutakuwa na kama kawiki kamoja hivi ka Basic Indonesian Language, kujifunza lugha kidogo, ambayo itakuwa ni online. Orientation program at Jakarta, Indonesia tarehe 29 mpaka 30 Agosti. Kwa hiyo tarehe 29 mpaka 30 kutakuwa na orientation katika mji wa Jakarta. Kumbuka mji wa Jakarta ndio mji mkuu wa Indonesia, ndio capital city. Lecture starts early of September. Kwa hiyo lecture zinaanza September 24. This schedule may change anytime. Schedule inaweza ikabadilika. Application qualification. Sasa hili ndio sehemu muhimu ambayo nataka tupitie. Kwanza ni foreign nationals, wewe ni uwe usiwe raia wa Indonesia. Completed secondary education or its equivalent. Umemaliza secondary education or its equivalent. Minimum age miaka 18 with a maximum age 32. Kwa hiyo maximum ni 32, minimum 18. Kwa hiyo tathmini, je, unastahili? Able to communicate in English, walau uwe na uwezo wa kuzungumza kwa Kiingereza, japo hii sio ya maana sana. Provided kwamba umesoma Tanzania, tunaamini unaweza kuzungumza kwa Kiingereza na unaweza kuwasiliana vizuri. Kwa hiyo kumbuka, hiki sio kigezo kikubwa kwamba usipokuwa na hizi certificate kwamba huwezi kukubaliwa katika hii program. Hapana. In good health as proven by medical certificate, have basic knowledge of the applied field. Kwa hiyo unakuwa na basic knowledge ya field ambayo unaomba, have strong interest in learning the applied field, not registered as Darmasiswa alumni, yani wewe hukuwahi kuwa chini ya hii program. Not registered as KNB alumni, hukuwahi kuwa alumni wa KNB ambao ndio ile scholarship ya serikali ya Indonesia. Not currently studying Indonesia, sio unasoma Indonesia kwa sasa hivi. Not currently working Indonesia, sio unafanya kazi Indonesia. Application requirements, natakiwa uwe na CV, uwe na medical certificate in English, uwe na passport valid at least 18, miezi 18, uwe na recommendation letter from the education institution, professional institution or on official letterhead and signature. Kwa hiyo uwe na recommendation letter kutoka chuoni kwako au kutoka kwenye taasisi ambayo ulifanya masomo yako. Na mtakumbuka hapa kuna video ambayo nimetoa nikiwa naeleza namna ya kuomba recommendation letter na tayari iko kwenye channel yetu, unaweza ukaifuatilia. Kwa hivyo pia kuwe na latest academic transcript, uwe na transcript au and certificate in English.
Uwe na English language proficiency certificate if applicable. Hii sio lazima. Certificate related to the applied field if applicable. Photo passport in color. Essay about applicant's purpose of study. Kwa hiyo uwe na essay ukieleza purpose yako ya kujifunza chini ya hii program. A full body video that shows the applicant explaining her or his motivation to join the program. Kwa hiyo utakuwa na video, utachukuliwa video ukiwa unaeleza motivation yako kuweza kushiriki program hii. Unataka kucontribute kitu gani wewe kama balozi wa utamaduni wa Indonesia baada ya kuhitimu. Kwa hiyo maximum dakika 2 duration ukiwa katika hiyo, unaweza ukazungumza katika Kiingereza au katika Kibahasa. Kwa hiyo hizi ni requirements ambazo unatakiwa uzipitie kwa umakini na uweze kuzifuatilia. Na nataka niangalie wewe kwa muda wako sasa utakuja kuclick hapa kuangalia regulation, nataka nikupeleke tu kwenye baadhi ya vyuo ambavyo vinashiriki ambavyo unaweza ukachagua sasa kati ya vyuo hivi. See the application guideline. Unaweza ukaclick hapa baadaye wewe kuangalia guideline. Mimi nataka nikupeleke tu hapa kwenye university list. Nataka niangalie kwenye orodha ya vyuo ambavyo vinashiriki katika hii program. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukavifuatilia hapa na kuna vyuo hapa ambavyo kuna university SIA, kuna institution nyingi ambazo ukija kukliki hapa unaweza ukazifuatilia, na kuna duration, kuna muda ambao utakaa sasa huku, unaona miezi 10. Na kumbuka hapa wanatoa hapa kwenye hii program kwanza kila mwezi wanakupa 4,700,000 za Indonesia ambazo ni kama sawa na 700,000 kwa za Kitanzania, wastani wa 700,000. Kwa kama unapata 4,700,000 za Indonesia kila mwezi, pesa hizi hata kwa kula unaweza hata ukala nusu yake, na hata 300,000 unaweza kuwa una save kwa kila mwezi. Lakini pia wanatoa milioni 2 kama ya vitabu na ambayo hakuna vitabu unavyonunua. Lakini pia wanatoa 4,700,000 kama settlement allowance, ambayo sasa hii settlement allowance maana yake hii pesa unaweza hata kuitumia kupanga nyumba tu nzuri kwa mwaka, kwa miezi yote 10. Kwa hiyo hiyo pesa nyingine bado kama unatumia kuishi na bado kama una save pesa kidogo, unapomaliza miezi yako 10 unarudi nchini kwako, kwanza umepata exposure, pili umepata elimu ya kuinteract, na kutokea hapo mindset yako inaweza ikabadilika na ukaanza kuangazia fursa zingine. Kwa hiyo hii ni fursa muhimu kwa wale ambao wamemaliza na wapo hawana kitu ambacho wanakifanya kikubwa. Miezi 10 ni miezi michache katika nchi kama hii, na wakikulipa na baadaye sasa unarudi wewe katika nchi yako au unapanga kuendelea na ratiba zako zingine, kutimiza ndoto zako zingine. Kwa hiyo fursa hii ninatumaini kwamba ni fursa muhimu sana ambayo wewe unapaswa kuitizama kwa jicho la pekee kabisa. Kama ukihitaji mambo ya application guidelines, kuja kuclick hapa uweze kuona zaidi kwa muda wako. Kwa uchache wa muda ambao tuko nao, basi tunaweza tu tukaangazia haya mambo ya msingi ili sasa wewe uweze kupata ufahamu. Sasa fursa hii nadhani tayari tumeona fursa mbili, kuna hii na kuna hii hapa. Sasa wewe ambaye ni mpenzi wa fursa hizi, baada ya kuona fursa kama hizi, anza kufanya mchakato mara moja unapokuwa umeshapata ufahamu. Kama unapitia changamoto yoyote katika fursa hizi, kuna mambo hauelewi, tafadhali tuulize sisi kwenye chaneli yetu. Namna ya kutuuliza ni rahisi. Tumesema hivi, kwanza subscribe kwenye chaneli yetu, namba 1. Namba 2, nenda katuulize, comment kwenye video yoyote ile katika chaneli yetu, ukituuliza swali lolote, alafu na sisi tutakujibu kwa wakati. Nikutakie kila la heri. Endelea kutufuatilia kwa sababu tunaendelea kuzileta fursa hizi kila mara, na tuna jumbe nyingi tunazidi kuleta hapa na fursa nyingine za ufadhili kutokea mataifa mbalimbali. Endelea kutufuatilia, lakini pia share link yetu ili na watu wengine waweze kupata fursa hizi kwa wakati. Nikutakie kila la heri.